Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru na ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako e Bwana ambaye anakuamini wewe kuingia kwenye mahusiano. Asante kwa sababu ninajua umemfungua kwenye vifungo vyote, na asante kwa sababu atakapokuwa huru atakuwa huru kweli kweli, na kwa sababu umefanya sasa tunajua amekuwa huru kweli kweli. Baba, ninakuomba ukamrehemu tena mtoto wako na umpe kibali na neema kwenye eneo la mahusiano. Father, I am coming and I'm asking for your grace and favor, for your grace and favor, for your grace and favor. Neno lako linasema kwenye Zaburi 102 mstari wa 13 ya kwamba wewe mwenyewe utasimama na utairehemu Sayuni, kwa sababu wakati wake wa kuihurumia umewadia, kwa sababu a time to be favored imefika. Nami Mungu ninatamka ukamsaidie e Bwana, nami Mungu ninatamka ukafanye jambo jipya e Bwana. Baba, ninakuja mbele zako nikitamka ukampe kibali mbele ya mume wake mtarajiwa, yule aliye naye na yule wengine ambao hawana atakayekuja. Kile kibali ulichompa Esther e Bwana, kile kibali ulichompa Esther e Bwana, katikati ya kundi la wanawake wengi, katikati ya kila mtu ulimfanya akawa peculiar. Mungu, the same same favor may it fall upon her life kwenye mahusiano. Akimuona mumewe mtarajiwa asiwepo atakayezuia, katika jina la Yesu Kristo. Hata huyo kaka awe kwenye kundi la wanawake wengi, Father, I pray that grace and favor will be upon her katika jina la Yesu Kristo. Mungu ukampe kufata maelekezo yako ambayo atamsaidia aingie nyumbani mwake kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninatamka kibali ambacho hakuna atakayeweza kushindana naye kwenye hayo mahusiano na akashinda. Wewe ambaye ulimpa special favor and special grace Esther, ninatamka kwamba the same same anointing will go upon this person ambaye ananisikiliza saa hii. Baba, ninatamka kibali atakapoenda kwa wakwe zake e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kibali ulichompa Danieli mbele ya mfalme kikawe juu yake in the mighty name of Jesus. Akafanyike kuwa baraka sio tu kwenye nyumba yake, lakini kwenye nyumba ya wakwe zake. Wasimkatae, wasimpigie kelele, wasigombane naye, asiwe laana e Bwana, lakini akafanyike baraka kwenye hiyo nyumba. Watakapomwona wajue kuna kitu chema kimeingia kwenye hii nyumba e Bwana. Ukampe special favor, ukampe special favor katika jina la Yesu Kristo. Hata kama na yeye Bwana bado ana struggle na tabia za aina fulani, lakini neema yako ikamfunike, neema yako ikamfunike katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatamka kibali alichopata Yusufu mbele ya mfalme kikawe juu ya hawa wasichana wanaosikia e Bwana. Akawe na akili njema mbele ya wakwe zake, akawe na akili njema mbele ya mumewe katika jina la Yesu Kristo. Akapate nafasi kwenye moyo wa mume wake, akapate nafasi mbele ya ndugu zake, mbele ya marafiki zake, mbele ya jamaa zake, in the mighty name of Jesus Christ. Asiwepo atakayesimama kinyume na yeye. May you give us special favor ambayo itakaa kwenye wisdom, oh God, itakaa kwenye wisdom, oh God, and she will be saying stuff, na watajua ya kwamba huyu ni mwanamke aliyepewa kibali, na watajua ya kwamba huyu ni mwanamke ambaye ana special favor kwenye macho ya mume wake, in the mighty name of Jesus. Mungu, ninatamka kibali kilichokuwa juu ya Ruth e Bwana kikawe juu ya hawa wasichana, kile kibali ambacho kilimtofautisha katikati ya shamba la Boaz na kikampa moyo wa Boaz, katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka ile special favor e Bwana ambayo itafanya azae kitu kikuu kwenye generation, kama ambavyo ulimtumia Ruth na Boaz kuingia kwenye ukoo wa Yesu. Baba, I speak special favor, wakawe na watoto wakuu kwenye hiyo nyumba atakayoingia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kile kibali cha Ruth e Bwana ambacho kilimfanya akapendwa sawasawa, akaheshimiwa sawasawa, akajaliwa sawasawa, nami ninatamka e Bwana kikawe juu yake in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Ninatamka kibali e Bwana walichokipata wana wa Israel mbele ya Wamisri, mfalme wa amani, walipoenda kuomba vile vitu, neno lako linasema kwamba and they found favor in front of their eyes. Mungu, ninatamka the same favor juu ya watoto wako watakapoenda kuwaomba wenzi wao wawasaidie kutimiza maono yao, wawasaidie vitu, they will find favor. Kila mwanaume ambaye amekuwa anashindwa kuwasupport kwenye dreams walizonazo, Mungu ninatamka that special favor ambayo haikuwazuilia wana wa Israel kupata vitu isiwazuiliwe na wao, e Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo, mwenzi wako atakapokuona akupe na akusaidie kila ambacho anaweza kukusaidia kwa muda ambao mnakaa kwenye hayo mahusiano. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatamka favor katika kila mtakachokubaliana kukifanya. Favor mtakapoingia kwenye phase ya uchumba, katika jina la Yesu Kristo, may you receive special favor that it will take you all through maandalizi ya kuingia kwenye ndoa. Ninaomba special favor kwa wale ambao wameingia kwenye uchumba na wana sasa jiandaa na hatua ya kuingia kwenye ndoa. Baba, ukawape kibali katikati ya watu. Baba, ukawasaidie kwenye process za kuingia kwenye ndoa yao. Baba, ukawasaidie kuwainulia watu watakaowashika mkono kipindi chote cha maandalizi ya harusi. Ukawasaidie e Bwana kwenye uchaguzi wa nguo, ukawasaidie e Bwana kwenye uchaguzi wa honeymoon watakapoenda, ukawasaidie e Bwana kusiwe na collision katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kibali katikati yao, ninaomba neema katikati yao, ninaomba kibali katikati yao, ninaomba neema katikati yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninatamka pumziko juu ya mahusiano yake. Mungu hayatamtesa. Yale yaliyopita ni ya kale, sasa yamekuwa mapya. Wale walioko ndani, e Bwana, ninatamka hawatateseka. Watakaoingia kwenye mahusiano, ninatamka hawatateseka katika jina la Yesu Kristo. Utawapa pumziko e Bwana. Their spouses will be their happiness. Ninatamka Bwana furaha kwenye mahusiano aliyopo na mahusiano ajayo. Ukampe kicheko kwenye hayo mahusiano katika jina la Yesu Kristo. Ukampe kicheko kwenye hayo mahusiano in the mighty name of Jesus Christ. Roho Mtakatifu, ninatamka upendo katikati yao. Kusiwe na pretense, lakini kuwe na real love. Kuwe na real love. Upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya, upendo hautakabali, upendo hustiri wingi wa dhambi. Mungu, ule upendo ambao unatakiwa uwe katikati yao sio tu wa kimapenzi, lakini pendo lako ambalo huwa linawaunganisha watoto wako. Riama shanda breketaya. Ninatamka saa hii kwa mtu yoyote anayenisikia wa jinsia ya kike, na hata kama ikitokea wanaume nao Bwana wamesikiliza, ule upendo ukawe halisi katikati yao katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninatamka uhuru ndani ya hayo mahusiano. Kuna watu ambao they have to pretend to be perfect in relationship. Today I speak freedom. Ninatamka uhuru akiwepo, uhuru asipokuwepo. Ninatamka utakuwa na ujasiri wa kusema naye. Ninatamka utakuwa na ujasiri wa kumwelezea unapopita kwa kiwango cha mahusiano na level mliofika. Huo uhuru utakuwa nao. Ninatamka utakuwa na speed ambayo ni sahihi ya kuongea vitu kwenye hayo mahusiano. Hautaongea sana wala hautaongea vichache, utakuwa balanced. You will have balance in the mighty name of Jesus Christ. Mungu, ninatamka hakutakuwa na abuse katika jina la Yesu Kristo. Hata ingia kwenye abusive relationship, hakutakuwa na visasi. Mwanaume yoyote ambaye ana kisasi na anataka mahusiano na msichana hata yapata, ninatangaza kuanzia leo, na akiyapata kwa bahati mbaya yatavunjika in the mighty name of Jesus. Hakutakuwa na watu kuingilia na kuharibu hayo mahusiano. Wale ambao wana midomo midomo, wale wanaoongeaga habari zilizopita za nyuma, tunamjua, tunamjua, wale ambao wanatakaga waone tu wakaharibu, wale ambao wanasubiri mmoja akosee wakaseme, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza hakuna atakayeweza kuvuruga mahusiano yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka ya kwamba Yesu utawalinda. Riama shanda breketaya. Ninatamka ya kwamba Yesu utawatunza. Rebraheto kabade. Ninatamka Yesu utawapa hekima. Riamanda bratakabade. Namna ya kukaa kwenye hayo mahusiano, Bwana utawapa akili. Riakotata rebrandeke bratakaya. Ninatamka Yesu utaweka uchaji kwenye hayo mahusiano, yatakuwepo kwa ajili ya kukutukuza wewe. Riama shanda brede masia. Ninatamka Yesu utawapa financial stability kwenye hayo mahusiano. Riapo shanda, ili umaskini usiwe kikwazo cha wao kukwazana. Vyote Bwana wanavyovihitaji kwenye hayo mahusiano uwape.
Vyote vinavyobeba mahusiano, e Bwana, kama mawasiliano, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, chochote ambacho kinahitajika wakipate, e Bwana, ukawape in the mighty name of Jesus Christ. Mimi ninatamka kuanzia sasa mahusiano yako yaliyopo na yale ambayo yatakuja, hata ka shetani, bali Mungu atakuwa kiongozi wenu. Ninatamka kuanzia sasa ya kwamba mtajenga ufalme wa Mungu kupitia mahusiano yenu, na kwa sababu mtajenga mapenzi ya Mungu na ufalme wake, atawazidishia mengine yote ambayo mmekuwa mkiyahitaji. Hakika wema na fadhili zake zitawafuata ndani ya hayo mahusiano siku zote za maisha yenu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunasema asante Mfalme wa Amani kwa ajili ya kila ambacho umekifanya kwenye siku zote nne za mahusiano. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya kibali, e Bwana. Nasi tunakupenda Jehova. In Jesus' mighty name we say thank you. Amen.